Naam, tunaweza kusema kila lenye mwanzo haliwezi kukosa mwisho. Ndivyo ambavyo imefika leo, siku nzuri kwa mashabiki wa Young Africans, lakini siku ya majonzi zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wao, mara baada ya aliyekuwa kapteni wao, nahodha wao kwa miaka mingi na amehudumu kwa takriban miaka 11, Zimbwe kuhitimisha safari yake kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Zimbwe ameandika katika ukurasa wake wa Instagram akieleza takribani miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho, kuipigania nembo ya klabu ndio ulikuwa msingi wa malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo na waga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staffs wote wa klabu ya Simba kwa kipindi chote cha kuhudumu ndani ya klabu. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote. Kama mnavyonipenda nami ninawapenda pia, na nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Nashukuru management yangu ikiongozwa na Carlos Carlos kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote ama kwa kipindi chote. Former captain Mohamed Hussein. Hivyo ndivyo ambavyo amewaaga rasmi wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari taarifa zikieleza rasmi sasa ameshajiunga na klabu ya Yanga. Kilichobaki ni kutangazwa tu rasmi, pengine hata hapo kesho. Na wiki tatu zilizopita hapa Costa TV tuliripoti taarifa hii inayomhusu Zimbwe, tukasema Zimbwe aiaga Yanga, kwa sababu chanzo chetu cha Costa TV tulijua mapema taarifa hii, na hata ukiangalia kwenye hizo clip zetu hapo juu za video utathibitisha kile ambacho tunakizungumza kwamba sisi huwa haturopoki bali tunazungumza ukweli. Angalia clip hapo utaona na picha yake tukisema Zimbwe aiaga Yanga, ni wiki tatu nyuma huko zilizopita. Maana yake ni nini? Taarifa ambazo tunazitoa zina ukweli wake. Sasa basi, kipi kinafuata? Kwa sababu ukiangalia kwa wekundu wa Msimbazi Simba, namba tatu bora zaidi ambayo kwa sasa ikipiga pia katika timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ni Zimbwe. Je, kuondoka kwa Zimbwe wataweza kuziba pengo ambalo limeachwa na Zimbwe? Kwa sababu na ikumbukwe hivi karibuni walimpa thank you Valentino Noma, ambaye yeye huyu ndio alikuwa mbadala, watu wengi wakisema ni mbadala sahihi wa Zimbwe. Kama Zimbwe angekuwa anaondoka hivi, basi Noma angepata nafasi, angewatumikia vyema wana wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini baadhi ya watu wanaeleza kwamba kuondoka kwa Zimbwe kunafungua fursa sasa kwa Pascal Msindo, mchezaji ambaye bado ana mkataba na Azam FC, na kwa ubora mkubwa anaoonyesha ni wazi kwamba bado ataendelea kuwatumikia Azam FC. Sasa hapo inategemea maelewano mazuri kati ya Simba na Azam FC ili waweze kupata huduma yake, kwa sababu ni mchezaji mwenye viwango vya juu, ingawa bado hawezi kufikia quality ya Zimbwe, lakini ndiye mchezaji anayechipukia kufuata nyayo za Zimbwe. Ukiangalia namba tatu katika ligi yetu ya Tanzania, namba tatu bora, basi huwezi kuacha kuwataja hao wawili ambao ni Zimbwe akiwa namba moja, tatu bora, lakini namba inayofuata ama mtu anayemfuatia japo si kwa viwango hivyo sana, basi ni Pascal Msindo ambaye anakipiga Azam FC. Wengine bado inabidi wafuate nyayo kidogo, pambane ili kuweza kufuatilia ama kuweza kuwagusa kidogo kwa ukaribu. Kwa hiyo taarifa hii imewahuzunisha watu wengi, lakini na ingine ambayo inawasisimua zaidi, bado wana shaka kubwa kuhusiana na Elie Mpanzu, wakiwaza inakuwaje kama Zimbwe ambaye amehudumu kwa takribani miongo ama miaka 11 ametimka Jangwani Young Africans, inakuwaje kwa Elie Mpanzu kipenzi cha mashabiki wa Simba kwa tangu ametua Simba wengi wakisema lulu yake inawaka kwelikweli akikipiga Simba na hapaswi kabisa kuondoka. Na ifahamike kwamba kuondoka kwa Zimbwe ni nadhani mimi ni wakati sahihi kwa mtazamo wangu, kwa sababu Zimbwe ilishafika hatua kama vile alikuwa anaanza kuchoka. Kwa hiyo kama anaenda wananchi ama ameenda wananchi, tuseme tu ameenda wananchi, basi ni nzuri zaidi, kwa sababu atakuwa na motisha kubwa, kwa sababu unapokutana klabu mpya kwako, ingawa wachezaji ni wale wale, lakini timu ni tofauti na mipango ni tofauti, uongozi tofauti, basi utajituma zaidi. Kwa hiyo nadhani Zimbwe kutua Yanga ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu Simba alishaanza kuchoka. Ukiangalia hata mechi kadhaa alikuwa anacheza dakika 45, alafu kipindi cha pili anaingia Valentin Nouma. Lakini pigo kubwa kwa Simba pia ni Conte ambaye amesajiliwa na Young Africans, ambaye huyu aliletwa, inaelezwa kwamba Simba ndio waliomleta, lakini mwisho wa siku Yanga wakapita naye. Na inaonekana sasa wachezaji ambao wanapendekezwa na Fadlu wote wanasajiliwa. Hapo ndio kwenye shida ambapo inaanzia hapo, kwamba wachezaji ambao Fadlu anawakubali kuwa pengine wangefanya mambo makubwa pale Simba wakija ama wakitua, ikiwemo Conte, tayari amesajiliwa na Yanga na kutangazwa. Lakini yuko mchezaji mwingine ambaye ameenda Ureno, Fadlu pia alimsuggest, mwisho wa siku ameondoka kuelekea Ureno. Na wapo wachezaji ambao kama Simba ikiendelea kutokuwa serious zaidi katika masuala ya usajili, manake inawezekana wakapoteza furaha ambayo mashabiki wanahitaji furaha hiyo. Kama Fadlu anapewa jukumu la kuchagua wachezaji, alafu wachezaji anawaselect, alafu hawaji kwenye klabu, wanachukuliwa na vilabu vingine, manake ni kama vile Simba inakuwa jicho la kuchagua wachezaji walio bora kwa maslahi ya vilabu vingine, kitu ambacho inabidi wajitathmini zaidi, inabidi wajiangalie na kujitafakari zaidi. Asante. Hii ni Costa TV. Goodbye Zimbwe, kwa heri. Endelea sasa kufurahia maisha ukiwepo kule Jangwani kwa wananchi.